Kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na huyu jamaa.
Kavaa wigi inchi 13 au kapanda SGR, karuka kaenda China kupata mzigo, ana duka moja ama duka mawili, nyumbani kwake ana TV labda inchi 60.
Msikilizeni vizuri. Sasa huyu jamaa kazidisha sana elimu kwenda mbele mpaka sasa inamkosti.
Basi kasafiri safiri.
Wewe huwezi kuwatukana watu eti mtu kakutana na tajiri leo anaibezi elimu. Oh, angalia sasa wale Irani, wale ndio wenye elimu. Wenye elimu unajua ada zao wamefundishwa bei gani mpaka kaanza kurusha vile vitu. Wewe mwenyewe hebu msikilizeni.
Mtu kanunua iPhone 17, kavaa wigi inchi 13 au kapanda SGR, karuka kaenda China kupata mzigo, ana duka moja.
Msikilizeni. Msikilizeni huyu kichogo.
Anyway, Dotto Magari ni mtu ambaye huwa anazungumza fakti na ukimsikiliza ana madini sana, lakini ili umwelewe inapaswa uendane naye. Hata kama atakujibu shit, lakini kuna vitu vya msingi huwa ana vidrop kwako vinakuwa ni vya muhimu, vinaweza kukusaidia kwenye maisha. Sasa kuna malumbano kati ya Dotto Magari na huyu unayemuona hapo. Natamani umfahamu kwanza ni nani na malumbano yao hasa yalianza nini, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo kwa saizi vina trend, Dotto Magari akiweza kutupiana maneno na huyu ambaye unamsikia hapo. So ngoja tumfahamu ni nani na anafanya kazi gani na chanzo ama kiini cha haya malumbano kilikuwa ni nini. Video zake zote ninazo, nitakuwa nikianalyze au nikikupatia update kisha na kuacha unasikiliza ili uweze kupata radha maridhawa kabisa ya kile ambacho kinaendelea. Kwanza anaitwa Mwalimu Magoda JR, ni mwalimu wa elimu na malezi kuhusu watoto. Sasa mwanzo ilikuwa hivi, alirekodi hii video akitoa faida za watu kuweza kuipata elimu kwa upande wa Bongo. Sasa hii video maudhui yake ni kama yakamgusa Dotto Magari baada ya kuonekana yeye ni mtu ambaye ni of course ni mfanyabiashara wa magari, lakini hana elimu ile ya kutosheleza kuweza kuinvest kwenye masuala ya kibiashara, lakini kwa uzoefu mkubwa alionao Dotto Magari kwenye issue ya kuuza magari yupo vizuri, si ndio? Sometimes tunasema kuna formal education na informal education. Nadhani watu wengi wanafahamu. Formal ni ile ambayo tunapata tukiwa class au darasani, na informal ni ile elimu ambayo tunaipata nje ya darasa, kwa maana ya kwamba nyumbani unafundishwa kupika, kulima, kuosha vyombo, kutengeneza baadhi ya vitu, mfano nyungo, kusuka. Yani kuna vitu fulani ambavyo ni informal vinapatikana nyumbani. Sasa Dotto Magari elimu yake alionayo ni informal, lakini ndani yake ina vitu vingi ambavyo anaweza akamfunza mtu ambaye anataka kuwa tuseme undergrounder wa kuuza magari na akafika kwenye level kubwa ya kuweza kuuza magari. Sijui kama mnanielewa hapo. Yes. Sasa Dotto Magari kwa upande wake akaona kama ni anawaponda wale wote ambao hawana elimu. Yaani huyu teacher alikuwa anazungumza fact fulani. Of course Dotto Magari mwishoni ameweza kumsifia kidogo kwa kile ambacho alikuwa amekizungumza. So ili uweze kuelewa huyu mwalimu anaongea nini, msikilize kwanza hapa ili upate ABC kwa kina. Ya nini tuandikie mata wakati wino upo? So I'm Timothy, karibu Kibox Media kwenye Gossip and Entertainment Analysis with updates. Subscribe, like, then finya alama ya kengele, halafu twende kazi.
Bongo mtu kanunua iPhone 17, kavaa wigi inchi 13 au kapanda SGR, karuka kaenda China kupata mzigo, ana duka moja ama duka mawili, nyumbani kwake ana TV labda inchi 60, basi kasafiri safiri, anakaa kaa kidogo na matajiri, anaanza kubagaza elimu. Elimu hivi, elimu vile, mimi sijasoma lakini na hichi. Umeona kinachoendelea Iran? Umeona mambo yanayofanya Israeli? Tunapozungumzia masuala ya kielimu, hatuzungumzii ngazi tu ndani ya familia yako kwamba umekula wali, umekula biriani, umenunua sijui iPhone 17. Tunazungumzia elimu kwa jicho la kitaifa. Mtu anarusha bomu kilomita 200, watu wanazuia anga, anga linafunguliwa. Ndio tunapozungumzia masuala ya kielimu kwa ukubwa huo. Sasa nyie wanajitokeza watu wanaanza kuibagaza elimu kisa tu anakaa na matajiri na sisi tunaona poa. Tunapozungumzia elimu tunazungumzia kwa ustawi wa kitaifa. Mambo yanayofanyika huko zile ni elimu. Sasa just imagine leo hii China ingekuwa vitani, sisi tungekuwa tuna hali gani? Yaani China ingie vitani miezi 6, kuna watu watafunga maduka hapa. China ingie vitani miezi 6, kuna watu watafilisika. Kwa sababu gani? Ni elimu ya watu wa China ndio inayotegemea kwenye nini? Kwenye bidhaa zetu. Kwa hiyo tunapozungumzia elimu tunazungumzia mustakabali wa taifa.
Hatuzungumzii kisa wewe tu unaweza kuvaa sijui pishmina, unaweza kuvaa abaya, eh? Wewe tu kisa unaweza kukata tiketi vya IPA pale unaanza matusi kwenye elimu. Hapana, ni lazima tupandikize mbegu ya elimu kwa watoto wetu kwa ustawi wa taifa. Tunapojadili elimu, hatuijadili elimu kwa level ya kifamilia tu, kisa umeweza kubadilisha mboga. Tunajadili kwa ustawi wa kitaifa. Ndio maana ukiangalia inayofanyika huko, unajua hapa kweli shule ipo, unajua kabisa kweli hapa elimu ipo. Kwa hiyo tusiruhusu wapuuzi wachache wawavunje moyo vijana wetu katika elimu, bali tuanze kuwatia moyo vijana wetu kwenye elimu kuanzia ngazi ya kifamilia.
Nadhani umemsikiliza vizuri kwa umakini sana. Sasa reaction ya Dotto Magari ilikuwaje kwenye hili ambalo teacher ameweza kulizungumza? Tumsikilize Dotto Magari akifafanua namna ambavyo yeye alikuwa akitoa fact zake.
Kwangu kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na huyu jamaa.
Mtu kanunua iPhone 17, kavaa wigi inchi 13, au kapanda SGR, karuka kaenda China kupata mzigo, ana duka moja ama duka mawili, nyumbani kwake ana TV labda inchi 60.
Msikilizeni vizuri. Sasa huyu jamaa kazidisha sana elimu kwenda mbele mpaka sasa inamkosti.
Basi kasafiri safiri.
Wewe huwezi kuwatukana watu eti mtu kakutana na tajiri leo anaibezi elimu. Oh, angalia sasa wale Irani, wale ndio wenye elimu. Wenye elimu unajua ada zao wamefundishwa bei gani mpaka akaanza kurusha vile vitu. Wewe mwenyewe hebu msikilizeni.
Mtu kanunua iPhone 17, kavaa wigi inchi 13, au kapanda SGR, karuka kaenda China kupata mzigo, ana duka moja ama duka mawili, nyumbani kwake ana TV labda inchi 60.
Msikilizeni. Msikilizeni huyu kichogo.
Basi kasafiri safiri, anakaa kaa kidogo na matajiri, anaanza kubagaza elimu. Elimu hivi, elimu vile, mimi sijasoma lakini na hichi.
Msikilizeni.
Umeona kinachoendelea Irani?
Msikilizeni.
Umeona mambo yanayofanya Israeli?
Msikilizeni.
Tunapozungumzia masuala ya kielimu, hatuzungumzii ngazi tu ndani ya familia yako, kwamba umekula wali, umekula biriani, umekula sijui.
Msikilizeni kichogo huyu. Labda mimi nikukatishe. Wewe unaizungumzia elimu. Oh, angalia kule Irani wale ndio wenye elimu, kwa nini tunaibezi elimu? Sisi hatuibezi elimu, sisi tunabezi kuchelewa kupata. Sawa? Tunaibezi elimu. Elimu kila mtu anaitaka, lakini tunachelewa kupata. Unaona hata walorusha ndege anawasifia huko Irani. Hawa ada yao waliosomeshwa, yeye anajua bei gani. Hapa tu ukitaka kujua rubani wa ndege ada yake unamheshimu. Unaambiwa B2 sio milioni 800. Si nishajenga vibanda 50 hivi. Huyu mwalimu akatokea wapi huyu? Oya, wewe mwalimu labda nikwambie, endelea kufundisha chekechea yako unywe uji na watoto wako.
Mtu kanunua iPhone 17, kavaa wigi inchi 13, au kapanda SGR, karuka
Unaona? Unaona? Huyu anaongea shiti sasa anatuletea shombo sisi machawa. Eti wewe umekaa na tajiri unaanza kuibezi elimu. Wewe una akili kweli? Wewe mwenyewe unafundisha vidudu. Hivi wewe ungekuwa una ada kweli, ungefundisha vidudu, si ungeendeleza mbele elimu yako? Ungekuwa na ada ya kutosheleza, si ndio ungewafuata wa Irani na ungeenda kurusha mabomu. Ada huna mdogo wangu, kwa hiyo kuwa hapo hapo kulu dauni, acha maneno maneno. Na kishati chake anachovaaga kile cha kunywa uji watoto.
akaenda China kupata mzigo,
Huyu jamaa yuko sawa kweli?
ana duka moja ama duka mawili, nyumbani kwake ana TV labda inchi 60.
Msikilize.
Basi kasafiri safiri, anakaa kaa kidogo na matajiri, anaanza kubagaza elimu.
Unamsikia? Unamsikia? Nani abagaze elimu? Watu wanabagaza kuchelewa kupata. Kila mtu elimu anahitaji. Haya, yeye mpaka leo anafundisha chekechea, anagombania uji na watoto. Ana nini? Angalia, sisi tunavaga vipensi vile alivyovaa kidakalo, kisweta chake hichi. Mdogo wangu sema leo kakanyaga. Anatuambia sisi tunaibezi elimu, sisi tunaipenda elimu. Sema hatuna ada ya kufika hapo kwenye elimu. Sijui umenielewa? Alafu elimu ni ufunguo wa maisha. Alafu elimu ni msingi. Yaani ukiwa na ada ndo msingi wa elimu. Sasa huyu anasema si tukishakuwa na matajiri, tukishaenda China siku mbili tatu tunabezi elimu. Tunaibezi vipi elimu? Si tunabezi kuchelewa kupata chochote riziki, mdogo wangu. Wewe ujue ni mwalimu mzuri sana. Msikilizeni. Huyu ni mwalimu mzuri sana, nampenda, anapambana. Alafu anatetea haki za watoto.
Kavaa wigi inchi 13, au kapanda SGR, karuka kaenda China kupata mzigo, ana duka moja ama duka mawili, nyumbani kwake ana TV labda inchi 60.
Msikie. Huyu naye anatafuta watoto wakali tu mitandaoni, hana lolote huyu mwalimu.
Basi kasafiri safiri, anakaa kaa kidogo na matajiri, anaanza kubagaza elimu.
Msikilizeni.
Elimu
Msikie, eti kubagaza elimu. Hana lolote na bichwa lake, anatafuta watoto wakali mtandaoni. Si teacher huyu, huyu teacher. Huyu alikuwa kama Garabii, anachezea vumbi la chake. Sasa hivi Garabii kasanuka, yuko kwenye MC. Sasa mdogo wangu, wewe mwenyewe ukipata mipango utatoka huko. Ada yenyewe ya watoto 12,000. Haya, utatoka leo mdogo wangu. Wewe mwenyewe tu njia bado hujajua mifumo. Lakini mtu akikwambia bwana, hebu stopisha mambo haya, mwachie mtu mwingine. Unakwenda kwenye maisha mapya. Unatoka kwenye elimu na oya, wewe hujakutana na mifumo.
Na mara baada ya Dotto Magari kuweza kuyazungumza hayo, Mwalimu akaja kumjibu tena kwa mara nyingine. Ni kama kuna majibishano hivi katika mitandao ya kijamii, lakini moja kati ya story ni moja kati ya trending story ambayo kila mmoja inamvutia kwa upande wake, hasa kwa wale ambao maybe hawajawahi kupata elimu, so wanaona kama vile wanaonewa. Lakini Dotto Magari bana ni mtu ambaye amezungumza vyema, of course amemsifia, lakini ngoja tuone reaction ya mwalimu baada ya Dotto Magari kuweza kumjibu kupitia video ya kwanza ambayo tumeitazama. Huyu mwalimu amemjibu nini Dotto Magari baada ya hiyo video?
Nimeona video ya Dotto moja, ujumbe umefika, sio kwake na kwa wengine. Hilo ni jambo la msingi. Mbili, siwezi kubishana na Dotto kwa masuala ya kielimu, sawa? Nitakuwa na bomu, napiga bomu mochwari, sawa? Sisi hapa tunapambania future yake yeye, kwamba siku moja aje kuuza magari yanayotoka Kimara, siku moja aje kuuza magari yanayotoka Kibaha, kwa sababu siku ikitokea economic embargo between Japani na China, nilisema Kariakoo inaweza kawa nyeupe hii. Yeye wenye magari wa Japani na China, sehemu ambayo tunaagiza magari mengi, sawa, wakipandisha ushuru atamuuzia nani? Huko tuache, kwa sababu tunapambania future yake yeye na wenzake, sawa. Sehemu ambayo nilikuwa nataka nitolee ufafanuzi na imenifurahisha, ndio tunarudi pale pale kwenye shida ya elimu. Wanaona mtu anayefundisha chekechea sio mwalimu, vidudu sio mwalimu. Kumbe sasa hiyo ndo sehemu ambayo inamjenga binadamu. Hiyo ndo sehemu ambayo wenzetu wameweka nguvu, early childhood education. Hapo ndio wanasayansi wakubwa kwenye masuala ya elimu waliweka tafiti zao. Tunazungumzia kina Jean Piaget, tunazungumzia kina Maria Montessori, tunazungumzia wakina Albert Bandura, Hapo early childhood, tunazungumzia kina Sigmund Freud hapo. Sasa sisi kwa sababu elimu pia ndo changamoto, na yeye ndo amethibitisha hilo. Anaona mtu akifundisha chekechea kama sio mwalimu, mtu akifundisha vidudu kama sio mwalimu, kumbe hiyo ndo roho ya nchi. Ndio maana tunasisitiza elimu. Sasa just imagine kama huyu, wako wengi ambao wanaona mwalimu wa chekechea sio mwalimu mpaka afundishe sekondari. Kumbe hapo ndo mtu anatengenezwa. Na ndio maana tunasema ajenda ya elimu ni muhimu, kwa sababu tukiweka ajenda ya muhimu vizuri, kuna vitu vitatatua. Kwa hiyo Dotto tumemsikiliza, tumempokea, asijali. Tutaendelea kuweka mambo sawa, tutaelewana. Kuna vitu ni vizito kupokea, yaani kuna vitu ni nje ya uwezo wake. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu kwa kweli, ila muhimu ujumbe wetu umefanya nini, umemfikia.
So baada ya kumsikiliza, nirudi kwako wewe shabiki. Una maoni gani juu ya pande hizi mbili ambazo zina ukinzani? Mwalimu yupo right kwa upande wake ama Dotto Magari yupo right kwa upande wake? Hebu fanya mizani halafu uniambie kwenye box la comments hapo chini, mizani hii unaipima kwa asilimia ngapi na yapi maoni yako ambayo maybe yanaweza yakawa funzo kwa watu wengine na wakathink like wako perfect kwa sababu hawana education. Kumbuka kuna elimu mbili ambazo nimekuambia, kuna formal na informal education ambazo ni very important na lazima upewe. Sometimes si lazima ufike darasani, kuna baadhi ya watu hawana elimu lakini wanatumia informal education kupata elimu kulingana na mazingira ambayo wanaishi. Jamani, uongo au kweli? Yes. So hebu toa maoni yako tuone. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa updates pamoja na analysis mbalimbali ambazo nimekupea. I'm Timothy, make sure una subscribe, like, then finya alama ya kengele kwa updates zaidi. Ciao.